Harmonize ameachia ngoma mbili mfululizo masaa machache ambayo yamepita. Siku ya jana unakumbuka aliposti kupitia Insta story na akasema ataachia ngoma tatu mfululizo siku ya leo, na baadaye alijitokeza akasema kwamba ulikuwa ni utani tu na alijaribu kuona mashabiki zake kama wako tayari, lakini leo tena akajitokeza na kusema kwamba ataachia ngoma mbili na imekuwa hivyo kweli. Masaa machache yaliyopita ametoka kuachia ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Hawaniwezi, na of course mpaka sasa ina zaidi ya masaa kama mawili kwenye YouTube na ina zaidi ya views 70,000. Umeona? Nyingine ameachia sasa hivi dakika chache tu zilizopita ambayo yenyewe inaitwa DRX bana. Sasa acha tu nifanye uchambuzi kidogo kuhusiana na audio hiyo ambayo ameiweka katika digital platform mbalimbali za kusambaza muziki duniani, especially YouTube, ambapo mpaka sasa iko na spidi kwelikweli, views au watazamaji wanakuja kwa spidi kubwa sana. So kitu ambacho amekizungumza zaidi Harmonize kwenye ngoma yake hiyo ambayo inaitwa DRX ni kuhusiana na yale huenda ambayo ameyapitia, kwa sababu ukimsikiliza vizuri utagundua ni vitu personal ambavyo yeye anavifahamu ambavyo alivipitia katika mahusiano yake yaliyopita, ambapo mpaka sasa tunafahamu mchizi yuko single, au sio? So kwenye ngoma hiyo wakati inaanza kabisa umeona ni kama anapiga simu hivi, alafu kuna mtu anapokea na sauti ukiisikiliza vizuri kabisa inakuja kama ni Kajala. Kwangu mimi nime realize hivyo, ina maana sauti zinafanana sana na Kajala, na wewe utasema kama ni kweli au ni masikio yangu tu, umeona? So baada ya hapo kitu ambacho Harmonize ameendelea kukizungumza ni kwamba amekuwa akisikia maneno kwa watu kuwa ex wake akimsema yeye alikuwa ni mtu mbaya katika mahusiano yao, au sio? Lakini anashindwa kusema ukweli kwamba Harmonize alikuwa ndio baba ndio mama ambaye alihakikisha wanajichanga vizuri na kusimamia familia, ambapo nafahamu Harmonize alipokuwa na Kajala, lakini pia Paula alikuwepo ambaye ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo Harmonize ilikuwa ni wajibu wake kuwalea wote. So kwenye ngoma hiyo Harmonize anasema yeye ndo alikuwa baba, alikuwa mama kuhakikisha familia inasonga mbele, umeona? Lakini kwa yale ambayo yalitokea, basi Harmonize amekuwa kimya tu kwa muda wote, na anasema kwamba ex wake huyu amekuwa akimuongea vibaya kuwa hakuwa mtu mzuri katika mahusiano yao. Moja kati ya kitu kingine ambacho amekisema pia, duka pamoja na Range nimekuachia, umeona? So utakumbuka Harmonize alimpa Range Rover mbili Kajala kipindi kile bana, umeona? Lakini duka ambalo linazungumziwa hapa huenda ni lile ambalo lilikuwa ni la Paula, ilivyosemekana kwamba Paula alifungua duka na issue kama hizo, sijui liliishia wapi. Kingine ambacho amekisema ni kwamba siku atakapokuja kulewa atazungumza mengi sana kuhusiana na matapeli ambao wako hapa Tanzania. Ina maana yote haya ni madongo ambayo yanaenda kwa DRX bana, kama jina la wimbo lilivyo, kuwa siku moja atakapokuja kulewa atakuja kuzungumza kwamba nchi hii ilivyo na matapeli. So ukijiuliza matapeli watakuwa ni wakina nani hao? Ndio huyu DRX na ndio huyo huyo ambaye tunamfahamu na wewe ambaye unamuwaza kama nilivyomuwaza mimi. So kaendelea kwa kuzungumza mambo mengi sana kwenye ngoma hii, ambapo ukipata muda wa kuisikiliza utasikia vitu vingi vingine ambavyo mimi sijakwambia hapa, lakini nimejaribu tu kuchukua vitu vichache ambavyo Harmonize bana amevizungumza. Na kitu cha kwanza kabisa kule mwanzoni ni ile sauti ya mtu ambaye anapokea kuwa inafanana sana na Kajala. Kwa hiyo mambo mengi mimi nahisi ambayo amezungumzia Harmonize kwenye ngoma yake ya DRX yanaenda moja kwa moja kwa mchumba wake wa zamani ambaye ni wa mwisho, sisi tunafahamu Kajala na sio mtu mwingine. Kama unafikiri sivyo, drop comment yako hapo chini uniambie Harmonize madongo ambayo ameyatupa kwenye DRX yalikuwa yanaenda kwa nani? Bana, hii ni ENT Entertainment, mimi ni Brands TZ. Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.